Wateja, nauza sumu ya panya na ya mende na ya kunguni na dawa ya utitiri, viroboto, siafu, mchwa na sisimizi, viberiti, stiliwaya.
Shoga yangu, mpaka sasa hivi hujamaliza kufua toka muda ule.
Shoga yangu acha tu, yaani nakwambia mwanaume anachafua manguo. Mimi mwenyewe hapa nishachoka shoga yangu.
Yaani unavyoniona hapa, nimetoka huko kwenye mihangaiko shoga yangu. Unajua maisha ya kuhangaika. Nimetoka huko kwa Maiza kukopa hela, yaani leo sina hata shilingi 100 ya kula.
Pole shoga yangu, ningekuwa nani ningekupa. Mimi mwenyewe hapa nakwambia sina hela, nakwambia shoga yangu hapa namsubiri huyo mwanaume aje. Nadaiwa kuna vikoba shoga. Hey, we acha tu.
Wow, usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
Nauza sumu ya panya na ya mende na ya kunguni na dawa ya utitiri na viroboto na siafu na mchwa na sisimizi.
Yaani nakwambia nadaiwa, nakwambia.
Wateja, nauza sumu ya panya na ya mende.
We kaka, njoo.
Hey! Sawa. Jamani wateja, nauza sumu ya panya na ya mende na ya kunguni na ya utitiri na ya viroboto na viberiti na stili waya. Karibu karibu.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kwema.
Unauza nini?
Yaani hapa mama na bidhaa mbalimbali. Kuna hii hapa dawa ya panya, kuna hii hapa hivi inayoua na kukausha, kuna hii hapa ya mende, hii hapa. Yaani ukiweka mende anaifuata mwenyewe, yani anakufana kauka kabisa yani. Hii hapa ya panya anakula, yani atoi harufu mamangu, yani akifa, yani eti sijui wanajifichaga wanaozaoza, hamna, hii haozi kabisa. Karibu.
Hivi hizo dawa kweli zinaua kweli?
Inaua vizuri mno mamangu, inaua. Yaani mimi huu mtaa watu washanizoea, mimi nikipita tu nikiuza lazima wanitafute, hii dawa inaua.
Hebu lamba kidogo kwanza nione kama kweli utakufa.
Nilambe. Wateja wengine bana. Kwa hiyo inaua dadangu, niamini bana, vipi?
Yaani shoga yangu nikwambie, yaani hawa vijana mtaani hawaga ni waongo. Kama unataka dawa bora tu kanunue mjini.
Ndio maana shoga yangu nikakwambia hivi, alambe kwanza, akifa nitampa maziwa.
Naenda.
Nenda babu, dawa zenyewe hizo hata haziui.
Watu sita wamefariki na wengine 16 kujeruhiwa mara baada ya kugongwa na gari aina ya Toyota Hilux Double Cabin yenye namba za usajili T 476 DZL katika barabara ya Kiseke eneo la shule ya msingi Lumala wilayani Ilemela jijini Mwanza. Ajali hiyo imetokea mapema alfajiri wakati watu hao wakifanya mazoezi ya kukimbia maarufu kama jogging katika eneo hilo. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema kikundi hicho cha jogging kinaundwa na wafanyakazi wa hoteli ya Aden Palace, wateja na majirani wa hoteli hiyo, huku akieleza uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha ajali kuwa ni mwendo kasi. Msuya ameongeza kwa kusema jeshi la polisi limeanza msako wa haraka kwa dereva wa gari hilo, ambapo baada ya kusababisha ajali dereva huyo aliendelea kuendesha gari na kulitelekeza gari hilo katika kituo cha mafuta kisha kukimbia kusikojulikana. Na hawa ni baadhi ya mashuhuda wa ajali wakielezea namna ajali ilivyotokea.
Nini? Uspaniki na kama uspaniki tafadhali. Amini leo yupo. Shoga yangu, uspaniki tafadhali. Atasikia jina. Atasikia jina jamani.
Sasa hivi
Mume wangu ni wewe.
kuna nini? Kuna nini?
Nimesikia ajali mume wangu, nikajua na umekufa mume wangu. Mume wangu kumbe upo hai.
Basi ni kweli. Basi sikiliza, kaa hapo nikwambie.
Kweli mke wangu, ajali imetokea, lakini wote ni wenzangu waliofariki na mimi nilikuwemo, lakini mimi ndo nimenusurika.
Jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mungu mume wangu.
Ah, shoga yangu. At least hata sasa hivi utakuwa na amani maana. Ah, Mungu shukuriwe.
Ila naamini bado Mungu ananipenda.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Aya mume wangu.
Saidi mama Saidi.
Shoga yangu pole sana.
Asante.
Ah, ila usijali sa. Ngoja sasa mimi nikuache ufuefue hapo hivi afu kamwandalie mmeo chakula. Si unajua tena amerudi.
Haina shida rafiki yangu.
Ah, sawa haya, mimi nakwenda.
Ah, poa, subiri na mimi malizie hapa kufua, niende nikamwandalie chakula.
Sawa.
Haya. Shogangu niambie.
Shogangu nakwambia, yani nimetoka huko nimechoka.
Pole.
Asante.
Wewe mbona uongee, mbona umekaa kimya jamani shoga yangu?
Shoga yangu. Nina hamu mimi. Yaani nakwambia hapo kule nilipotoka nina majanga.
Majanga gani tena?
Nilipotoka huko nina hamu mimi leo. Shoga yangu nimekanyaga nyanya, nimekanyaga nyanya mimi. Nyanya nimekanyaga leo. Na huyo mwanamke ananiambia nilipishe shilingi 2000 na sina hata shilingi 100.
Kwa ulifanyaje?
Shoga yangu nimekimbia. Nina mimi. Ningezilipaje shoga yangu? Sina hata shilingi 50.
Shoga yangu pole.
Asante.
Wangu.
Afadhali tumewakuta.
Karibu.
Karibu shoga yetu.
Ah, shoga yangu umependeza.
Kawaida Kwa hiyo kila siku hujui mambo yangu.
Halo! Shoga yangu karibu.
Umependeza na hii nguo umeinunulia wapi shoga yangu?
Kwa hujui au kusainifiana.
Shoga yangu karibu, shoga yangu umependeza.
Asante shoga, huu mguu wako. Umejela.
Sasa shoga yangu jamani, nakwambia hapo penyewe unavyoniona sina hata hela. Mungu mwenyewe nishamwambia Mungu nipe hela, nipe hela kuna vikoba shoga yangu hapo nilikuwa naye juzi.
Mimi kila siku matatizo hapa kwako. Kila nikija matatizo. Mimi ni benki ya kwa kutolea kila siku hela.
Ama shoga yangu nitolee tu shoga yangu, nitakupa shoga yangu. Hata milioni ngapi?
Hey, kwa kunipanga unaweza.
Shoga na wewe lipa madeni, lipa.
Muelezeni. Anichosha.
Hapana, wewe ni hata muonee huruma mwenzio jamani. Juzi tu mmewe kanusurika kwenye ajali jamani. Mwe mna huruma basi.
Shangaa,
Nilikuwa sijui shogangu, pole.
Unaongea ongea tu hapo.
Haya shoga, ndio utalipa lini sasa hiyo eh?
Shoga yangu subiri kwanza, huyu mwanaume kaniambia kuna hela atapewa. Umeona? Sasa ndio hapo unavyoniona hapa ndio nakwambia hapa na muhamu na kimwemwe nakwambia siku nikija hapo. Halo! Nakwambia hivi nitakupa hata kama yaani hivi hata kama una ndani 500,000 shoga nitakupa.
Sasa unanipoza hivyo hivyo hamna lolote ninaloona.
Shoga yangu wewe subiri tulia. Uongo shosti.
Ah, sio uongo kiukweli.
Mambo haya hayataki haraka. Pole pole, chini kwa chini.
Haya niambie, naona jiungalie.
Siwezi mimi si.
Hawezi kwa sababu ana hela. Karibu Hatujambo, karibu.
mama, mjambo? Ah, marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Ndio.
Karibu baba.
Habari shem. Shem kwema?
Kwema, karibu.
Poa, karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Shikamoo baba.
Marhaba mama, mjambo?
Hatujambo.
Poleni sana jamani na matatizo yaliyotupata.
Asante.
Mimi naitwa Mr. Bugozi, ni mdau wa sanaa na michezo katika jiji letu hapa. Kimsingi nimeguswa sana na tukio hili, limeniumiza sana. Nikiwa kama mdau wa michezo na sanaa, kampuni yangu ya Amani imetoa shilingi milioni 10 Ikiwa kama pole kwa kila familia iliyopatwa na msiba.
Asante sana baba.
Asante sana. Lakini kwa wale ambao walinusurika, tulikwisha hapa mkono wa pole. Kwa hiyo kiasi hiki cha fedha nitakikabidhi kwa mjane wa marehemu au ndugu wa karibu wa familia. Kwa hiyo niwapeni pole sana. Nafikiri malipo nitaanza kutoa kesho. Kwa hiyo
Baba, tutashukuru sana. Tutashukuru sana baba yangu. Hiyo kampuni ina roho nzuri
Sana. Kumbe ndio umeona?
Ina roho nzuri kweli.
Lakini asante. Lakini simaanishi kwamba wale ambao hawakupata matatizo, yani wale ambao hawakufa. Yani mfano kama Ima hapa, Ima hatuwezi tukampa hiyo milioni 10. Tunampa mjane wa marehemu, yani wale vijana waliopoteza maisha waliokuwa wanawake ndio tunatoa, au ambao walikuwa wanawake tunatoa kwenye familia zao milioni 10 kama pole. Kwa hiyo mwelewe Ima, mimi bado nina majukumu mengine, naomba nikaendelee. Asante sana.
Karibu.
Jamani, poleni sana.
Ah, sana.
Baba karibu.
Haya haya.
Karibu Asante baba, tumeshapoa.
Poleni sana. Poleni sana.
Haya baba.
Haya mama.
Ndio hivyo mke wangu.
Ndio hivyo nini? Eh? Hizo hela zote ningechukua mimi singekuwa vizuri. Wewe kwa nini ukufa wewe? Au ulikuwa kuna mambo yako?
Unasema?
Eh? Wewe ulikuwa kuna mambo yako. Ungekufa mimi sasa hivi ningepata hizo milioni 10. Eh? Ningejenga nyumba, ningelipa vikoba. Nyamanza ya kuhusu.
Wewe Masedi, una matatizo?
Masedi, unataka mume wako afe?
Afe!